Uganga na uchawi sio yake, hana mapatano na makubaliano na hizo vinyago, lakini ako na audacity ya kukwambia hivi, umeninyima karamu, hautapita mtihani, na anaenda na baadaye unashindwa na unaanguka. Ndio narudi kusema eti oh, ule mganga ulipia, unajua ni kachao kalisema nini, kaliniambia sababu nilimnyima bairo eti sitapita mtihani. Sasa nikuulize wewe, haujaridhishwa uokovu, you have the person ndani yako, una Yesu Kristo ndani yako. Kwenye tumeokoka, Yesu akai mbinguni, anakaa ndani yetu. Inakosaje ashinde kutenda mambo makubwa katika maisha yako? Wewe huwezi kuwa na ujasiri. Mimi niko na shida nikiwaambia waganga, wewe mwenye unasema mji huu hautabarikiwa na hautafanikiwa, eti kwa ajili yako ukufe kabla haujaona haya mafanikio. Nasema tutakuzika kabla haujaona haya mafanikio katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa akamwambia Mungu, hawa kina Kora na hawa wengine wamekataa kuniheshimu, wasikufe kifo ya kawaida. Anamwambia wakikufa malaria, wewe sio Mungu, watasema ni malaria. Wakikufa kwa kukohoa, watasema ni gani hiyo ingine, corona. Anaambia hapana, wasikufe kifo ya kawaida. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Musa, weka wale wanayekuamini pande yako, wale wasiokuamini waambie waende ng'ambo ingine. Neno la Mungu linasema Mungu akanenea ardhi, ikafumbua tu mdomo wa na wajamaa wote na masturu na mabenchi walikuwa wamekalia, wakaingia na ardhi ikafungwa na nyasi zikabaki the same. Yuno ya kwamba siku hiyo Waisraeli, Musa tu akikohoa, nasikia nabii unasema nini? Nabii unasema nini? Kwa sababu gani? Wameona, wameona. Wapendwa, ni lazima waganga na wachawi Mungu awaonyeshe kwa kwamba yeye ndiyo muumba wa kila kitu. Wao sio watawala wa dunia hii, hawatakupimia maisha. Kila maisha wamekusetia uyaishi, tunayakataa kwa jina la Yesu. Maisha yote wamekupangia uyaishi, tunayakataa katika jina la Yesu. Sasa angalia, anasema shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Alikuja, turudie, kuiba, sema kuiba, kuua na kuharibu.
Kuiba. Na kuharibu.
Sasa do you know why? Mwizi akikuja kwa nyumba yako anakuja na hizi lengo tatu: akuibie, ukimshinda nguvu.